Utaenda nyumbani utalala na hakuna mtu wa kukugusa na kununulia biskuti kopo zima.
Shangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabara. Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real. Oh, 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 reality dream.
Nirudishe uliponitoa.
Ninachokijua mimi, ninapokuwa kwenye kamnyweso huwa sichukui demu, na ninachokikumbuka nilikuja na mtoto hapa,
Mtoto. Unamaanisha kwamba mimi ni mtoto? Nirudishe uliponitoa.
sijui nimekutoa wapi.
Nirudishe uliponitoa.
Sasa hii mbona kama ni kasongo hii.
Narudia tena. Nirudishe uliponitoa.
Enieni. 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 Njoo mara moja. Nipo kwenye majanga ndugu yako.
Kapela. Kapela. Vipi?
Njoo.
Kuna nini?
Nitakwambia njoo, tutakuja kuongea huku.
Vipi?
Nisikilize ndugu yangu. Ndugu yako nimekutwa na matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Si nimekutana na mtoto njiani, nikasema ngoje nimsaidie, na mtoto alikuwa akilia kweli kweli. Nikasema hili ni tatizo, mtoto maraika kama yule kumwacha pale njiani, nitajizolea dhambi za bure. Nikaamua kumchukua niende naye nyumbani kwangu. Nafika naye ndani, anabadilika, anakuwa mtu mzima. Ai. Huwezi amini, nilikuwa nimekunywa kidogo zikaisha kabisa.
Kapela. Kapela, mimi kila siku nakukataza usinywe pombe. Wewe unachizika ujue. Unachizika usiku kama huu unakuja kuniamsha mimi rafiki yangu. Hivi mtoto anawezaje usiku unampata wapi kwanza mtoto?
Mimi sichiziki. Wanasema nabii wa nyumbani kwao hakubaliki, lakini kwenye hili Naomba uchukue nafasi ndogo tu kuniamini, tuondoke mguu wangu, mguu wako kajione maajabu niliyoyaona mimi.
Kapela, unajua usiku. Alafu kitu kingine mimi niko tayari nishapumzika, nimetulia kabisa. Mbona unapenda kunitafutia matatizo ndugu yangu? Acha pombe bwana.
Ndugu yangu, ninajua kama ulikuwa umepumzika. Ndugu yako akiwa na matatizo haina budi kumsaidia. Mimi si ni ndugu yako?
Ndio.
Tuondoke ukanisaidie.
Ndugu yangu, hala hala. Kama nikienda huko kuna kitu chochote kilichotokea ndugu yangu, kujua tutazunguana.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabalaa. Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real. Oh, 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 oh. Reality dream. Oh, reality dream, reality dream.
Ah, Kapela. Mbona vizuri bwana, utamuumiza mtoto. Ah. Utamuumiza mtoto bwana, mbona kwa hivyo lakini Kapela. Niache bwana, nimechoka mimi. Wewe tukija na usiku unanisumbua na mtoto wako matoko matoko apumziki sasa wewe unaniamsha mimi sitaki bwana. Ah. Niache nipumzike. Niache bwana, nimechoka mimi. Wewe tukija na usiku unanisumbua na mtoto wako matoko matoko apumziki sasa wewe unaniamsha mimi sitaki bwana. Ah. Niache nipumzike. Alafu Kapela huyu.
Nirudishe uliponitoa.
Kapela. Kapela!
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona
Ndugu yangu, mbona sikuelewi? Unakuja una hema hema tu bila mpangilio wote. Kuna tatizo gani bwana?
reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real. Oh, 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 oh.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ndugu yangu, kila siku nakwambiaga acha pombe. Pombe hazikufai wewe. Ona sasa, wewe umeona wapi mtoto mdogo akabadilika kuwa mtu mzima?
Hata enieni nilivyomwambia hakuniamini.
Sakala.
Nini wewe?
Mama hapa nilipo mkojo chululu chululu nyuma vimbo hapo hapo.
Kuna tatizo?
Kapela. Kumbe upo huku. Yaani rafiki yangu umeniachia mimi msala alafu umekuja huku rafiki yangu ndo nini sasa? Ndo nini?
Nilikwambia hukuniamini na nilitaka uthibitishe tu.
Kapela, nakuheshimu sana ndugu yangu. Tusije tukavunja na heshima. Na kuomba sasa hivi nenda kamtoe mtu wako nyumbani kwangu.
Labda tuende na Sakala.
Mtoto kweli yupo ndani?
Ndiyo yupo humo ndani, mimi siingii humo. Kwangu kama kituo cha polisi sasa hivi.
Oya, nisikilize vizuri. Upo tayari kubaki na huu msala? Nisikilize vizuri. Wewe kama utaendelea kubaki, wewe baki, lakini huu ni msala tumwachie mwenyewe. Sijui unanielewa?
Hivi wana akili kweli hao? Wanamwachaje mtoto peke yao?
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani.
Vipi mma mtu? Toka kule nini kitaa cha pili mimi nakufukuzia nini, napiga kelele tu, oya mma mtu, oya oya we chura, oya wewe mshangingi, oya wewe malikia. Nakuita wewe tu unisikii, unielewi, dharau kitu gani? Au mwenzangu bubu nipige zile baba baba baba, naongea lugha zote kumaanisha kwamba mimi nimekuelewa miziki, mtoto umetisha, umemechi na mimi, umependeza nini. Unaona? Kwa hiyo nikaona wewe malikia kama wewe unatakiwa una watu kama wakina sisi, mzee wa kujilimbwasa OG. Ukiwa na mimi kitaa chote hiki hapa, unachotaka unataja tu jina langu na unapata. Iwe chipsi kuku au sio bwana? Kwa sababu najua watoto wa 2000 kwa chipsi kuku, oa tunang'oa fresh. Iwe chipsi kuku, iwe saluni, iwe kitu gani? Yaani mtaa huu area hii. Ukisema tu mimi mtu wako mzee wa kujilimbwasa, yaani maisha yote hapa kwako yatakuwa rahisi. Mimi nimekuelewa shangingi, unasemaje? Ah! Unapata wapi ujasiri wa kunipiga? Nimetia voko, nimeongea vitu vinavyoeleweka tupu. Unanipiga kisa nini? Unanipiga, unanijua vizuri kwanza mimi wewe. Ilia yote hii, Masantula yote hii inajua mimi ni nani. Wewe unanipiga, unachukua uamuzi wa kunipiga. Sasa basi, nataka nikuonyeshe kilichomtoa kuku manyoya. Mpuuzi wewe. Ah, samahani.
Nipige sasa.
Ah, mimi nilikuwa sina nia ya kukupiga. Nilikuwa nakutania tu.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabalaa. Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real. Oh, oh, oh.
Anti, mimi nimekuja na jambo moja ambalo linanisumbua sana. Toka nitoke Nairobi sikuwahi kukutana na matatizo kama haya, na inawezekana ni kwa sababu pengine ninakaa kwenye ile nyumba ya ulisi, ila sina uhakika. Nikaona pengine majibu naweza kuyapata kwako. Juzi kati nilikuwa natoka kula urabu, narudi zangu nyumbani usiku, namkuta binti mdogo yuko peke yake. Nikaona si vyema kumwacha vile, nikaamua kumsaidia, nikamchukua zangu nyumbani ili nirauke asubuhi kwenda kwa mjumbe kumpa taarifa kuhusu yule mtoto. Lakini cha ajabu, ninafika naye ndani, anageuka kuwa mtu mzima. Pombe zilikata pale pale na hakuna ambaye nilimwambia akaniamini. Hili jambo limekuwa likiniumiza sana. Hili tatizo pengine naweza kuwa unalijua, ndio maana nimekuja kwako kupata msaada.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabalaa. Reality dream, reality. Oh, oh, oh.
Lakini unakumbuka mwanangu, mimi nilikukataza pombe wewe? Pombe sio nzuri kwako. Acha pombe. Nadhani ulilala hiyo njozi ikakuijia tu, lakini sio kusema labda kuna tatizo lolote mwanangu. Hiyo ni pombe, punguza.
Oh, oh. Reality dream. Oh.
Mkuu, nina imani nafahamu fika kikao chetu kinakaribia. Hofu na mashaka yangu itakuwaje endapo tukikosa ile hazina yetu? Na kikao ndo hicho.
Tema, nina furaha sana kuwa na msaidizi kama wewe. Sijakosea kukupa chale ya ukubwa. Nafahamu kuwa kikao hakiwezekani bila hazina. Basi swala hili ninalileta mikononi mwako, uniletee hazina mikononi mwako.
Asante sana mkuu kwa kuniamini. Nafurahi sana na nakuahidi nitafanya vile ambavyo unavyotaka wewe. Nitakuletea mikononi mwako. Basi sawa mkuu wangu, naomba nikuache upumzike.
Sawa.
Tema, nina furaha sana kuwa na msaidizi kama wewe. Sijakosea kukupa cheo kubwa. Nafahamu kuwa kikao hakiwezekani bila azimio. Basi swala hili ninalileta mikononi mwako.
Unachokitafuta hauwezi ukakipata, na hata kama ukikipata hauwezi ukakitumia. Nadhani nakumbuka ule usiku, hivyo nakushauri acha kupoteza muda wako.
Wewe ni nani? Unafahamu nini kuhusu ule usiku?
Naitwa Janet.
Mambo vipi mrembo?
Poa.
Unaonekana ni mgeni katika mji wetu, si ndio? Basi samahani sana. Kwa majina naitwa Enieni Nasoro. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Zuena.
Wow, Zuena. Ama kwa hakika una jina zuri kama muonekano wako. Basi kwa vile hapa barabarani tufanye kitu kimoja. Nilikuwepo na shida na namba zako za simu. Niseme asante sana Zuena. Yaani nisizunguke sana. Kusema ukweli ndo kwanza mara yangu ya kwanza na kuona. Lakini sio siri yani. Tayari katika viini vya moyo wangu kuna vitu vimejizalisha. Nimetokea kukupenda Zuena. Na hizi namba zako nilizozichukua hizi, nahitaji nifanye process ili mradi niweze kukuoa.
Nimekubali.
Wow. Asante sana Zuena. Na kwa vile umenipa namba zako, basi wewe wahi nyumbani, tutawasiliana.
Samahani, mimi hapa ni mgeni, sina sehemu yoyote ya kwenda. Kwa kuwa umekubali kwa mpenzi wangu, ningeomba twende wote kwako.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Vipi, mbona ulikuwa uonekani hapa kitaa? Tumejaribu kukutafuta utusaidie majanga yetu, lakini tukawa hatukuoni.
Ah, kweli kaka nilikuwa sionekani. Mimi niliondoka inafika wiki sasa ndo ninarudi hapa. Nilikimbia kabisa mtaani hapa. Kwa sababu mimi mwenyewe nilipata mtihani, nilipata matatizo ambayo hajawahi kunitokea hata siku hii toka nimezaliwa. Ndugu zangu, huu mji umechafuka, huu mtaa umeharibika. Wewe si unajua maisha yetu? Sisi tunakamata tunafinya. Mimi natoka zangu mtaani wiki ile sasa, sio hii. Natoka mtaani nanyosha mtaa wa juu hivyo wa Mbuyuni. Nimetembea nimetembea nafika mbele na kuta pisi moja kali iko mbele yangu inaongoza. Nikaona ana lazaje damu mtoto wa kiume. Tukionaga vitu kama vile sisi malijali lazima tutetemeke kidogo. Mimi nikaunga. Nikanafukuzia goma. Kaka nimefukuzia goma mpaka kwenye kona ya mwisho ile ya juu. Goma kweli limesimama, amelisimamisha. Nikalipiga voko, nikalipiga mistari, toto limeingia kwenye laini. Lakini alijiongea wala alijanijibu, ila limenitajia tu jina. Kaka lile toto nimeliletea udambu udambu, nimelitamanisha, nimejigamba pale, nimetamba sana. Mchumba baada nikubalie, baada ya kumtongoza mchumba kanipiga kibao. Wewe unajua si mabepari, si marume, mabegedia, wagwani, wasizwa. Unanipigaje kibao mtoto? Wewe unanipigaje kibao? Nikamchenjia. Wewe unanipigaje mimi kibao? Nikamchenjia, nimewasha sana moto. Nataka nimpeleke moto. Nitaka nimzimishe na kitasa kimoja, ningempiga yule asingeamka milele. Lakini kaka, kilichonitokea mimi huwezi kuamini ndugu yangu. Dada akajipiga photocopy mbele ya macho yangu hivi live.
Sasa wewe hilo ulikutana nalo wewe ni dogo. Hilo lilokutana nalo wewe hilo ni dogo. Halifui dafu kwenye hili tulilokutana nalo sisi.
Majanga gani?
Unaweza kumwambia.
Sisi wenzako tumemuokota mtoto na akaniletea mimi. Mimi nikaona sio budi kuweza kumsaidia yule mtoto. Lakini sasa cha ajabu yule mtoto ikifika mida fulani hivi anabadilika na anakuwa mtu mzima. Na sio mtu mzima tu, anabadilika na kuwa bonge moja la demu. Yaani sikufichi, yani maisha yetu tokea siku hiyo mpaka leo tunaishi kwa wasiwasi tu. Hapa tulipo unapotuona hatuwezi hata kulala majumbani kwetu. Kila siku kiguna njia, mara tupo huku mara tupo huku.
Wewe ina maana huu mtaa umeingiliwa nini mwanangu?
Mwenyewe alikuwa haniamini, lakini nikaamua kumthibitishia, na hivi sasa hivi hata magetoni kwetu tumepakimbia. Msala tumemwachia Sakala.
Sasa okay, poa. Haya matatizo yote yameshatukuta, au sio? Sasa nyinyi huku mnaenda wapi?
Hatujulikani tunapoenda. Tumekuwa ni watu wa kuhamahama. Hatujulikani maskani ya kukaa.
Hilo kweli tatizo. Sema mimi ndo naingia mjini hapa, ndo nafika ghetto kwanza.
Jukumu mlilopewa ni kubwa sana na hamna uwezo wa kufanikisha mpango wenu. Ni heri mkaendelea na maisha yenu mengine, kwa sababu hiyo hazina ni ya kwetu.
Kapela, naomba utupatie huo mzigo. Una machaguo mawili, mojawapo ubaki nao ili uteseke, au uturudishie huo mzigo uishi kwa amani.
Sasa
Sipo hapa kwa ajili ya malumbano.
Yaani hapa nilipo nyumbani kwangu napaona kama kituo cha polisi. Na kila inapofika usiku nawaza, usingizi unakuwa hauji, unakuja nusu nusu kwa tukio ambalo nakuwa nimeweza kukutana nalo. Sasa basi, pamoja ni kwamba tuligombana, lakini nimekaa nimeskuti, nikasema haina jinsi tu nije kwako mradi uweze kunisaidia. Mimi naomba kwanza tusameane kwa yale ambayo ulikuwa umeweza kupita. Alafu nahitaji msaada wako sasa. Na ndugu yangu mmoja anaitwa Kapela. Yeye alimuokota mtoto mdogo mdogo tu. Sasa kutokana na mazingira mimi nikaona kama vile sio ungwana kuweza kumwacha. Nikamsaidia usiku huo, nikamchukua yule mtoto, nikaenda naye nyumbani. Ilivyofika asubuhi yule bwana mkubwa mimi kanikimbia. Lakini cha ajabu sasa nakuja kuamka namkuta ni binti mmoja mkubwa alafu ni mzuri. Lakini kwa yale mazingira yale, hata jinsi anavyoongea ongea ndipo alipokuja kunichanganya. Na mpaka leo hii sina amani kwa ajili yake huyo binti. Kwa hiyo nimekuja mjomba, nahitaji msaada wako.
Mjomba, nilichokiona, nimeona nguvu za ajabu sana. Huyo mtoto sio mtoto wa kawaida. Sijui mmemkosea nini,
Kwa upande wangu sijamkosea chochote kile.
kwa sababu ninaona mwanga mkali wenye nguvu. Huyo mtu sio mtu wa kawaida, lakini bado ninasikia sauti akisema kwamba mumrudishe mlikomtoa.
Ndio. Ndio hivyo hivyo, moja ya kauli zake kubwa sana ni nirudisheni mliponitoa.
Lakini hili tatizo kwako wewe sio kubwa sana, linamwandama sana rafiki yako, ila wewe umekuwa kama ngazi tu ya kupandia, kwa sababu umemchukua huyo mtoto. Ila sawa, naomba niachie mimi, nitalifanyia ufumbuzi.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa.
Nuru! Nuru mwanangu. Nuru! Njoo mwanangu.
Aya, nakuja.
Njoo mama tuongee hapa.
Abe mama.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani nacheza.
Muda wote mwanangu. Asa mimi kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani mama?
Mwanangu, kazi yenyewe ngumu. Sijui kama utaiweza. Ila na imani utaiweza kwa sababu nimekuangalia, nimejua kabisa utaiweza na kuamini mwanangu. Kwa sababu kwenye kundi letu tayari wewe ushakuwa mtu mkubwa. Na imani utaiweza.
Nitaiweza mama. Nitaifanya kazi yako kama unavyotaka na nitakuletea majibu.
Usiogope mwanangu, kwa sababu ushakuwa mkubwa. Tunakuaminia na imani utaiweza.
Sawa mama.
Ndio ninapokupenda kipenzi changu. Yaani nakupenda kweli mwanangu. Unajua Nuru, kitu gani nachokupendea?
Sijajua mama.
Ushakuwa mkubwa. Au hujui?
Asante.
Kwa nini umeamua kuingilia mpango wangu?
Mpango wako? Mbona hakuna mpango wako wote nilioingilia?
Tangia lini sisi tukawa na mahusiano na binadamu?
Nimetumwa kufuata ulichokifata, maana naona unazembea na muda unazidi kwenda.
Sawa. Tuone ni nani mshindi ambaye atachukua hazina na kuipeleka nyumbani.
Basi sawa, ngoja tuone.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabalaa. Reality dream, reality. Oh, oh, oh.
Haina haja ya kupeana mikono, ninakusikiliza.
Ngobone mmajolo gweno mmanyaniko, lakini jola kale mmanyaniko, ila alinkikulu jumojumo
Miongoni mkajoe na nani mkamungo
lenga kuondoka na nungwe.
ugo haya ukwiza hena ha uyombe mpaka nanali.
Nimekuona jana
Aha, sasa kumbe unajua kuongea Kiswahili fasaha. Sasa tunaweza kuendelea. Na baada ya kuniona
ulikuwa na rafiki yako, lakini yule si rafiki yako. Yule alikuwa ni binti mmoja mzuri sana, mwanamke mrembo ambaye ana shape hivi.
haya yote wewe umeyajuaje? Nilikuwa ninawaza sana nitakupata wapi, lakini cha ajabu, Mungu akiamua kumtoa mja wake kwenye majanga humtoa bila shida. Toka tumemkimbia Sakala kwenye yale majanga, hatukuwahi kuonana. Nimekuwa nikipakimbia nyumbani kwangu, ninapaona pachungu, ninaenda usiku kuangalia na kutoka. Niko na hofu moyoni mwangu. Kwa hiyo nikawaza siwezi kulala pale tena. Nikawaza nikutafute leo nije nipumzike nyumbani kwako, ili kesho nikiamka nitajua ninafanyaje, pengine nihame kabisa kuiacha nyumba ya ulisi.
Sikia Kapela, nikwambie kitu. Tatizo siku zote halikimbiwi. Inabidi tuweze kutuliza akili zetu, tujue namna ya kulitatua tatizo.
Ah, unajifanya huogopi? Na kama hauogopi, kwa nini uliyakimbia yale matatizo?
Na wakati unasema matatizo hayakimbiwi. Mimi nataka twende tukalale nyumbani kwako.
Kapela, unajua wewe ni mtu mzima sasa. Labda nikwambie kitu kimoja. Sakala amekuja kumchukua mtoto nyumbani kwangu. Alafu wewe sasa hivi unaniambia kwamba twende tukalale nyumbani. Hivyo huoni kama likija kutokea lolote lile ni lazima atarudi pale nyumbani kwangu? Mimi nina wazo. Siku ya leo twende tukalale kwako.
Tusiende kulala kwangu. Twende tukalale nyumbani kwako, na hata kama akija akigonga mlango hakuna kuopen. Tunakaa silence mpaka atakapoamua kuondoka.
Mimi nakuelewa sana. Lakini sababu inasababisha mimi nikwambie tukalale kwako ni kwamba kwanza kule mbali na anapokaa Sakala. Kwa hiyo hata kama likija kumtokea lolote baya, atatoka kwake atakwenda nyumbani kwangu. Kipindi hicho sisi kule hatupo. Lazima ataogopa kuja kwako kwa sababu kuna mabonde mengi. Leo twende tukalale kwako. Mimi mwenyewe unaponiona hapa naogopa.
Ila tufanye kitu kimoja, na hata kama akija kugonga hakuna kufungua.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Yananiandama majambo mengi sana. Kuna muda dunia naiona inanichukia mpaka ninajuta kuja Tanzania. Ni bora ningebaki Kenya, ni bora ningebaki Nairobi, kwa sababu kila siku zinavyozidi kuja ndivyo vitimbwi vinavyozidi kuongezeka.
Pole sana. Naomba nikuache. Nadhani tutakutana wakati mwingine.
Kuna kitu labda unaweza kuanga majoo.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabalaa. Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real. Oh, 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 oh. Reality dream. Oh, reality dream.
Nisikilize vizuri ndugu yangu, ni kama tulivyokubaliana, Sakala atakapokuja kugonga hodi tukae silence, hakuna mtu yeyote kumjibu. Nadhani tumeelewana. Na kitu kingine, haya ni masharti, ni lazima uyafate. Hapa ni nyumbani kwangu, hakuna kuvua nguo, tunalala na nguo.
Sitovua nguo, lakini nitavua kofia.
Na mimi navua kofia. Unalala huku, kichwa unaweka huku.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba, ona sina amani kila kukicha mabalaa. Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real. Oh, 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 oh.
Salama, habari yako?
Salama, naitwa Luta, sijui unaitwa nani?
Naitwa Reshma.
Wow. Unajua mwanzo nilikuwa nikiamini kwamba warembo wako Instagram tu. Kumbe mpo hata nyie ambao mnazunguka tu mtaani na kuzimaliza roho zetu kimya kimya. Mimi sitaki kuwa mmoja wa watu ambao wataondoka tu bure bure hivi. Nina jambo ambalo ninahitaji kukwambia. Ukweli ni kwamba ninatamani tupate dunia ya pekee yetu. Nikijaribu kutizama weupe wako, urembo wako, najiona kabisa napaswa kukupenda, kukutunza, kukujali na kukuthamini. Nyumbani kwangu hamna makelele. Kama hutojali, twende nikakupikie chai, alafu tuongee vizuri bila kamera wala makelele.
Pole sana kwa kilichokutokea. Ninavyokutazama afya yako imekuwa dhaifu sana, lakini hii vita bado ni mbichi kabisa, sababu bado hatujapata tunachokitaka. Ila bado najiuliza, kama hii hazina ni mali yetu, inashindikana vipi sisi kuipata?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Na sijajua kitu gani kinachosababisha mpaka sisi kuwa katika hali hii.
Sawa, bado hatujaishiwa mbinu na nguvu ya kuweza kuipata. Naamini itakuja tu mikononi mwetu. Lakini pia nina wasiwasi na mashaka kuhusiana na afya yako. Sidhani kama utaweza kuendelea kufanya kazi vizuri, ila lipo jambo unahitajika kulifanya. Kuna kitu lazima ukifanye ili uweze kuwa sawa, na nadhani unajua ni nini unahitajika kukifanya ili uweze kurudisha nguvu zako.
Lakini hilo jambo si limekatazwa kwetu sisi majini?
Wewe unaogopa kulifanya hilo. Je, vipi kuhusiana na nguvu zako? Unafikiri utashinda kwenye hii vita?
Kikweli sina pa kutokea. Inabidi tu nifanye hilo swala.
Basi fanya haraka iwezekanavyo.
Janeti, Janeti, naomba ujitokeze. Kwa nini unatumia umbile la mtoto na usijitokeze mwenyewe?
Umefuata nini hapa?
Nimefuata hazina yetu.
Mbona unanichanganya? Wewe ni mtu wa pili sasa. Sielewi ni kitu gani kinachoendelea.
Kuna ushindani mkubwa sana wa kupata hazina, na mtu yoyote yule akifanikiwa kupata hazina, tumewaidia zawadi kubwa sana. Naona wewe umejisahau na hujui kazi yako.
Hapo ndio nimekuelewa.
Binti yangu,
Abe baba.
kwanza nikushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Kwa kweli inanionyesha jinsi gani unavyoniheshimu. Labda nianze tu. Kipindi kile ulikuwa na mambo mengi, ulinifuata ukaniambia una matatizo na imani hukufanikiwa lile swala lako la pesa, si ndio?
Sawa, mimi nakuelewa vizuri, ila sio hicho kitu nilichokuitia mimi ni hicho, ila nitakusaidia kwa 90%. Unanielewa vizuri? Na wasiwasi kukwambia, lakini naomba uniahidi utanifanyia kazi yangu kwa uhakika.
Ndiyo baba, naweza kufanya kazi yako, japokuwa bado sijajua ni kazi gani unataka kunipa.
Usiwe na haraka, nitakwambia. Lakini kumbuka mimi ni mtu mzima, na mpaka nakuja kwako nina shida kweli kweli. Ninakuomba, najua kifua unacho, na najua wewe ukiliamua swala hili kunikamilishia hutoweza kuferi. Umeelewa?
Ndio.
Na nakuahidi nitakupa kiasi kidogo cha kuanzia kama 300,000, na ukilimaliza swala hili nitakupatia nyingine.
Sawa baba, usijali, mimi naweza kufanya kazi yako vizuri tu, japokuwa bado sijajua kazi yako ni kazi gani babangu.
Mwanangu, najua unaniheshimu kama baba yako mzazi, japokuwa si baba yako, hatuna undugu wowote, ila kumbuka dunia kubwa ina siri kubwa, na sisi tuna ulimwengu wetu. Hata hivyo, midhali ushaanza kunijua vizuri, itakuwa hatari kwenye maisha yako ukiamua kwenda kinyume na hichi ninachokwambia.
Ah, Sakala, mambo safi.
Vipi? Sasa mbona unaanza kunikimbia?
Ah, sikuwa na kukimbia, nimesahau kitu nyumbani nilikuwa nakirudia.
Kwa hiyo kuniona mimi tu umesahau kitu nyumbani kwako. Eh? Sijapenda tabia zenu. Labda nikwambieni tu. Sijapenda tabia zenu. Natoka ndani na kuja nje, sikuoneni kabisa. Sijui mmekimbilia wapi. Tafuta we wapi? Nimekusubirini kazini kwangu pale. Labda mtakuja hapa, mtakuja hapa. Ji, mpaka leo hii. Afu leo unaniona unaanza kunikimbia.
Ah, sisi tulijua baada ya wewe kusema unataka kuhakikisha, tuliona tukuachie ili ukathibitishe, ili ujue kabisa kwamba yule ni mtoto mtu mzima.
Eh. Lengo kutoka pale kazini kwenda kumfuata yule mtoto. Lengo tusaidiane, tushirikiane na sio kuniachia mimi. Kwa nini mniachia mimi peke yangu? Kwa hiyo mazingira yote yanikute mimi, au sio?
Maana yangu kubwa, nitashtushwa ukienda kinyume na haya mambo nitakwambia. Iko hivi, shida yangu kubwa, ninahitaji uwe na mahusiano na Kapela. Mahusiano hayo sio ya lazima ya undani, ila tunahitaji kitu kutoka kwake. Ana hazina kubwa
Kwani ni hazina gani hiyo baba?
ambayo sisi tunaitumia kwenye kazi zetu.
Baba, kwa hapo utanisamehe kwa kweli. Yaani mimi mambo ya kishirikina siamini kabisa. Yaani utanisamehe sana babangu. Siwezi nikafanya kazi yako.
Sawa, hayo ni maamuzi yako. Unafikiri mimi nitakuacha salama kwa kujua kila kitu changu? Uzuri wako huo, nisingependa kukuona unapotea. Una maamuzi kuchagua binti mrembo. Uifanye kazi yangu nikuache uwe hai ama ufe. Sawa, hayo ni maamuzi yako. Unafikiri utakuwa umebaki kuwa salama? Sasa una maamuzi.
Chagua ubaki kuwa salama ama upoteze maisha yako.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kazi zako kwa usahihi.
Nimefurahi sana kusikia neno hili. Usijali, nitakamilisha kila kitu nilichokwambia.
Tulijua tu utalimaliza hilo swala, na ndio maana tuliamua kukuachia.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kipindi nipo kazini pale, kuna mama alijitokeza na kudai yule mtoto ni wake. Tumezozana sana pale. Mwishoni sina budi, imebidi nimwachie tu mtoto.
Sio mtoto yule.
Kama sio mtoto, mbona mimi muda mrefu pale nimekaa naye na hajanibadilikia kuwa mtu mzima? Eh? Nyinyi mna tatizo gani nyinyi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa amemjua kuwa yeye ni mtoto wake?
Na akaondoka naye.
Imekuwa nafuu.
Imekuwa vizuri eh? Ila sijapenda. Sijapenda kabisa, na umwambie niende.
Hiyo ni bahati mbaya.
Bahati mbaya wenzio wanaezekea nyumba.
Asante sana.
Nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu Baba,
Karibu sana. Mimi sio mtu wa kuongea ovyo ovyo, na ninaamini endapo ukinipa nafasi nitaitumia vizuri. Ngoja kwanza nikaoge, alafu tutaongea.
Naitwa Makoko, ni mjomba wake Neniene. Kuna mambo ambayo Neniene kuja kunisimulia nyumbani kwangu. Nikamwambia yeye aondoke, nitafanyia uchunguzi. Nimejaribu kufanya uchunguzi wangu sana kwa kina, nikagundua kwamba lile tatizo chanzo ni wewe na linakusibu sana wewe, ila Eniene anatumika kama ngazi tu.
Is not true. Yaani hicho ndo kimekufanya usimame hapa na kunieleza hayo?
Sawa, najua hutotaka kuniamini na mimi silazimishi wewe uniamini mimi, ila chanzo ni wewe na tatizo kubwa ni hiko kidani ulichovaa kwenye shingo yako, ndo sosi ya matatizo yote ambayo yanakukuta.
Siwezi nikayaamini maneno yako kwa sababu sijaanza leo kukivaa hichi. Ninacho muda mrefu na nimekuwa nikisafiri, nimekaa nacho Nairobi, sijawahi kukutana na majanga yoyote. Wewe waanza kunichanganya akili.
Mimi silazimishi wewe uniamini, ila jaribu kufanya sana uchunguzi na kutembea nalo muda mrefu, hiyo sio sababu. Kila sehemu kuna majaribu yake. Inawezekana umekaa nacho Nairobi kwa muda mrefu sana, lakini sio sababu. Unaweza kuwa umekaa nacho huko, lakini usi umepatwa na changamoto zozote, lakini kwa Tanzania changamoto zikaanza kujitokeza. Ila sawa, kama hutaki kuniamini, endelea kufanyia uchunguzi. Muda sio mrefu utaniamini.
Kwa muda niloishi nacho ni uchunguzi tosha, haina haja ya kufanya uchunguzi tena. Kama umekosa kazi ya kufanya, niambie nikupe kazi.
Mimi niko kazi ya kufanya.
nashangaa kila kukicha kwangu ni visa balaa. Naomba Mungu
Nimekutana na kiongozi na ameniambia kutokana na udhoofu wa hali yangu inabidi nifanye lile jambo,
Unahofia nini kulifanya hilo jambo? Na unajua kabisa nguvu hauna.
lakini limekatazwa.
Unapobidi bidi ufanye tu, mradi urudishe nguvu zako.
Nimekutana na Janet.
Mimi nimekutana naye katika kazi zake, anatumia umbile la mtoto na nimemchallenge Kumwambia kama kuna mashindano yameanzishwa, mtu atakayopata hazina kwa haraka kuna zawadi kubwa anapatiwa. Lengo kuu kumwangalia tu akili yake, na akijilei tu sisi tuwe haraka sana kupata hiyo hazina, kwa maana akipata yeye, si unajua anapeleka wapi. Kwa hiyo inabidi ufanye kama alikuambia kiongozi, urudishe nguvu yako kwa haraka, vinginevyo utafeli.
Sawa, nimeelewa kila kitu kuhusu hilo.
Dream, reality dream, dream, reality dream.
Unajua mwanasaikolojia wa kike kutoka Marekani anaitwa Tamika aliwahi kushauri kwenye kitabu chake kuwa mwanamke inatakiwa aolewe na mwanaume ambaye umri wake umeenda, kwa sababu mwanamke anawahi kupevuka kiakili na kimawazo. That why nimeamua kukuchagua wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Pia naenjoy kuwa na wewe.
Asante. Na nitamwambia ndugu yangu tusafiri kwenda Nairobi. Nipo na washikaji wengi sana Nairobi. Utakutana na kina Nyashinski, utakutana na kina Khaligraph Jones, utakutana na H Benz, halafu tutawaambia waimbe, sisi tukiwa tumekaa kwenye swimming pool namna hii. Tunawasikiliza vizuri na harusi yetu itakuja kuwa kubwa sana. I'm happy to hear that.
Nitafurahi sana. Pia nikwambie kitu. Naenjoy sana kuwa na wewe. Yaani unanifanya nikiwa na wewe nisifikirie kuwa na mwanaume mwingine nje. Nakupenda sana.
Love you too. Thank you. Sasa ni vyema tukachukue vinywaji kaunta twende tukanywe nyumbani, au unasemaje?
Mama, mpango wetu umeingiliwa na hii hazina inafuatiliwa na watu wengi, na ujio wao unaonekana sio kawaida kabisa. Sasa sijui tunafanyaje katika hili.
Mimi nafahamu kila kitu. Hii ni vita kubwa. Kinachotakiwa wewe ukae karibu na Kapela tu, si vingine.
Sawa mama, nimekuelewa.
Basi unaweza ukaenda.
La la la.
Brother, bro.
Dream, reality dream, reality dream.
Vipi habari za hapa?
Salama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Umefuata nini hapa?
Nimekuja nyumbani. Kwani kuna tatizo kaka?
Kwa nini hukunipigia simu au kunijulisha kuwa unakuja?
Ina maana ndugu yangu kurudi nyumbani mpaka nitoe taarifa?
Lakini hapa pana matatizo mengi sana.
Naogopa mtu yeyote asije kuingia kwenye haya matatizo. Ni vyema ungenijulisha nikakwambia huko huko.
Sasa kaka, hayo matatizo yawezekana yanakuhusu wewe, mimi sifahamu chochote kinachoendelea. Nimerudi nyumbani kuja kukuona, kuna ubaya?
Basi sawa, waweza karibia.
Reality dream, reality. Oh, oh, oh. Reality dream, dream, reality dream, real, real.
Yaani acha masiara kabisa yani. Tukia nimekupata wewe. Kila siku kwa upande wangu unaona kama vile sikukuu. I'm happy.
Kama kweli vile.
Sikufichi. Tayari nimeshaongea na baba yangu na kila kitu nimemwelezea. Hivyo wamempanga mama na wameshauriana, wamesema wanasubiria mashamba yao wakija kuvuna tu mpunga na kuchukua jumla.
Basi sawa.
Kweli? Jamani mtoto, mashallah. Nakupenda sana, sina mwingine zaidi yako wewe tu. So kijandanganya, kenda kwa mwingine mwenzako miroho juu. Oh, tashindwa lala kutwa mzima na kuwaza tu, na taniumiza.
Unafanya mpaka naona aibu.
Unaona aibu tena?
Eni. Eni. Eni.
Zuu mamangu.
Najua kila kitu unachokifikiria. Na chochote alichokuambia huyu dada basi kina ukweli 100%.
Sio kweli bwana Zuu bwana. Mama!
Mbusa, huyu ndo shangazi yetu na huyu ndo shangazi aliyebaki. Hatuna shangazi mwingine. Shangazi, huyu ni Mbusa. Nadhani aliondoka akiwa mdogo sana, sidhani kama utakuwa unamkumbuka vizuri. Alichukuliwa na upande wa kwa mama yake. Nilishawahi kufika kwa ndugu zake. Kwa hiyo amekuja kutembea.
Lakini mwanangu Kapela, uko kimya kabisa siku hizi, hata ueleweki. Umeshindwa hata kunipigia simu asubuhi tu, bwana shangazi, kuna mgeni eh? Alafu kanifanyia surprise kama hivi. Nimeshindwa mwanangu hata kumtengenezea chochote kweli, maana mimi hapa niko peke yangu hmm? Ningejua hapa saizi ningekuwa nimeshafanya fanya maarifa ya chochote saizi, mngefika wanangu, mngeenjoy eh?
Anti, ongea wewe kiazi, nikiongea mi muhogo nitaonekana na mzizi katikati, kwa sababu hata mimi amekuja bila kunitaarifa, na nilijaribu kumlaumu, lakini damu ni nzito kuliko maji. Sikuwa na budi kumpokea, na sikutaka niweke lawama nyingi.
Basi haina shida mwanangu, karibu sana, hapa ni nyumbani, hapa ni kwako, ujisikie huko nyumbani mwanangu. Mimi ndo nimebakia ndo kama baba, mimi ndio bibi, mimi ndio mama. Kwa hiyo usijione upweke, yani saa yoyote ukiona huko umeboa, basi unakuja huku. Sawa mwanangu.
Shangazi yangu mimi nashukuru sana, lakini pia niseme niombe radhi kwa sababu nilikuja ghafla. Ilikuwa tu ni safari ya ghafla, nikaona ngoja nikamtembelee kakaangu. Unisamehe sana kwa sababu pia haukupewa taarifa kwa ujio wangu. Lakini pia nashukuru sana sana kukufahamu shangazi yangu. Mambo dadangu?
Safi, vipi?
Salama mzima.
Ya, niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tema.
Aisee, jina zuri sana. Mimi naitwa Mbusa.
Nakalia mitaa kati maeneo fulani hapa, mdogo wake na Kapela, kama unamfahamu.
Ha? Kumbe ndugu yake na Kapela?
Unamfahamu?
Ndiyo namfahamu tena muda mrefu sana. Wewe ni mgeni eh?
Sio mgeni lakini pia sio mwenyeji sana, japo nilikuwa nimesafiri kidogo ndo nimerudi.
Maana Kapela namfahamu muda mrefu sana. Alafu huyu sura yako ngeni kabisa kwangu.
Tema, unajua nilivyokuona na kukutana na wewe mahali hapa, kidogo moyo wangu umeshtuka sana. Sielewi kitu gani kimenitokea, lakini kuna kitu nahisi ndani ya moyo wangu kiko kuhusu wewe. Unajua wewe ni mzuri sana, sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Sijui nikufananishe na nini. Naweza nikaongea sifa nyingi sana zisitoshe. Kiukweli nimetokea kukupenda sana. Natamani ungekuwa wangu wa moyo.
Sawa, lakini sasa wewe ni mgeni. Alafu itakuwaje tukiingia kwenye mahusiano alafu ukaondoka?
Hapana, mimi siondoki, nipo kwa sababu hapa ndo nyumbani, na isitoshe kwa sababu nimekuona wewe, siwezi nikaenda popote kule.
Sawa, basi hamna shida. Cha kufanya tubadilishane mawasiliano.
Usiache kunitafuta.
Hamna shida.
Mimi nimeanza kula toka nilipotoka, kwa hiyo usiniangalie sana mimi.
Haina shida ndugu yangu, ngoja niendelee kufinya ugali hapa.
Kitu kingine nilichokuwa nataka kuongea na wewe, hapo umeyafata matatizo. Sidhani kama utanielewa, lakini inabidi unielewe. Nina wiki sasa situlii nyumbani. Nimekuwa ni mtu wa kutoka kwa sababu ya kuyakimbia hayo matatizo. Mimi niliokota mtoto, na baada ya kuokota huyo mtoto, cha ajabu huyo mtoto akawa anabadilika kwa mtu mzima,
Yaani mtoto anabadilika na kuwa mtu mzima.
na kila ninayemshirikisha kwenye hili naye anamkuta hayo hayo. Kwa hiyo sikuwahi kukutana nayo haya before. Nilivyorudi hapa ndo yameanza kutokea. Ninahofia hata wewe yasije yakakukuta.
Mimi nafikiri ndugu yangu ni wasiwasi wako tu, lakini labda nikuulize kitu kimoja. Pombe uliacha kunywa?
Sio pombe. Ninachokiongea nina akili zangu timamu. Hata nilowashirikisha walizani mimi ninaongea pombe, lakini madamu upo hapa utayaona.
Mimi nafikiri kwa sababu mimi nishafika na nipo hapa nyumbani, nahitaji nijionee kwa macho yangu mawili kama kweli hicho kitu kipo, lakini nahisi ni wengi tu linakusumbua.
Basi sawa, usije ukakimbia tu.
Hapana, mimi siwezi kukimbia vitu vya ajabu kama hivyo, alafu vitu vya kufikirika. Nahitaji nivione kwa macho yangu kabisa.
Basi sawa.
Kaka, mbona sielewi?
Nimefikaje hapa nje?
Nimekutafuta ndani sijakuona, na hapa nilikuwa ninatoka kwenda kukutafuta, lakini nimekukuta umelala hapa nje. Nadhani sasa utakuwa umepata maana ya mimi kukuuliza kwa nini umekuja bila taarifa. Yale matatizo na majanga nilokuwa nayo, haya ndiyo hunitokea mara kwa mara. Haina haja ya kulidiskasi sana hili. Ni vyema tuingie ndani kwa sababu hapa pashakucha, ni aibu.
Mimi nimeshakamilisha kilichonileta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huu muda mimi nachukua nafasi ya kukuaga wewe, ila kutakuwa na mbadala badala yangu mimi. Unajua mimi kazi yangu ni kazi gani nataka kuifanya sasa hivi, lakini nimechukua muda mwingi sana kuishi kama wao. Kuna kitu nimekigundua kwa Kapela, unatakiwa msimamie sana, na wanaomfuatilia ni wengi sana. Anatakiwa aanze kujua yeye ni nani. Hivyo basi mkataze na umsimamie katika hili. Aachane na pombe, aachane na wanawake. Mimi nakwenda, tutakutana wakati mwingine.
Sawa, nimekuelewa, ila nitakapokuhitaji huje haraka sana.
Nimekutana na Kapela, nimejaribu kuzungumza naye na kumwelekeza kwa ufupi kuwa ile siku aliyokutana na rafiki yake yule hakuwa rafiki yake, ila alikuwa ni Zuu. Kwa kuwa yeye hamfahamu Zuu, ilikuwa ni ngumu sana kukubali, japo anaonekana ni mtu ambaye anaumia sana kutokana na vitu vinavyomtokea sasa hivi. Lakini kinachonishangaza zaidi ni kitu kimoja tu. Ule usiku Zuu alikuwa anafanikiwa kabisa kuipata ile hazina, ila baada tu alipoishika ilimrusha. Sasa najiuliza inawezekana vipi hazina ni ya kwetu, lakini imeshindwa kushika katika mkono wake Zuu.
Nafahamu kila kitu. Sababu ya kutokushika hiyo hazina, mimi ndio sababu. Nadhani unakumbuka ule usiku Kapela alivyoniokota. Nilitumia huo muda vizuri kutia nguvu. Afu kitu kingine, nimeshtushwa kumuona Sakala.
Sakala, ina maana naye Sakala yupo katika mkumbo huu?
Ndiyo. Na alichoniambia zaidi, yeye anahitaji hazina. Na atakayefanikiwa kupata hazina atapata zawadi kubwa sana. Ila tayari nishaongea na mama.
Mama kasemaje?
Mama alichoniambia niwe karibu sana na Kapela.
Unahitajika umakini mkubwa sana. Mimi naishi hapa kama wao tu, lakini hata mimi pia nafanya uchunguzi wangu. Nilichogundua kwamba Kapela hafahamu chochote kuhusiana na ile hazina. Endelea kuwa naye karibu, kwa sababu mimi ndo kuzifungua nguvu zake.
Naamini hakuna kitakachoharibika, kwa sababu hazina ina nguvu yangu.
Samahani sana mjomba kwa kujia kwako asubuhi asubuhi, ila mpaka tunafika hapa tafsiri yake ni kwamba kuna jambo linasumbua. Huyo hapo unapomwona mbele yako ni ndugu yake na Kapela. Amefika pale bado mgeni kabisa yani, lakini amekutana na maswaibu mazito. Kwa hiyo mimi alivyoniambia nikaona sio kweli. Twende kwanza kwa mjomba mradi tujue anatusaidia vipi.
Pole sana.
Hizi changamoto mnazozipitia, ndugu yenu ndio sababu kubwa. Mjomba, mimi nilikutana na Kapela, nikajaribu kumwambia nini chanzo cha matatizo ambayo yanawasumbua, lakini anavyoonekana ni kijana ambaye ni kiburi, hakutaka kunisikiliza kabisa. Ila ni kawaida, ni kawaida kwa umri wenu kuwabishia watu wazima, sio jambo la kushangaza sana.
Lakini mjomba, inabidi uangalie upande wa pili. Sawa, yeye Kapela amekukosea, lakini angalia sasa hivi matatizo yanakwenda mpaka nje ya. Tunakuomba mjomba, kwa hekima zako na busara zako, Mungu amekupa kipawa, hebu jaribu kutusaidia, tunateseka wazio.
Wewe ni damu yangu, bila kujali madhaifu alionayo ndugu yenu, kiburi na dharau vilivyomjaa. Sijui kama wewe utakuwa tayari kusaidiwa.
Kiukweli mjomba, mimi niko tayari kwa haya matatizo niliyoyapata. Nimekubali kweli kile alichokuwa ananiambia kaka. Tunahitaji msaada wako mjomba, naomba tusaidie. Na pia kuhusu kukujibu vibaya kaka Kapela, nahisi ni kutokana na haya matatizo yaliyompata, yamemchanganya akili yake, haiko sawa. Kwa hiyo mjomba, nakuomba sana utusaidie, kwa sababu hata mimi amenikuta. Nilikuwa simuamini mwanzo, lakini sasa nimeamini, ndio maana nimekuja hapa.
Mjomba, nyie kwa sasa nendeni, niachieni hili jambo, talifanyia kazi tena kwa haraka sana, kwa sababu msipoangalia tunaweza kuja kupoteza mtu.